Karibu tena katika kipindi cha mwisho sasa ambayo inahusika na Injili ya Marko. Tumefika kwenye sura ya 16 na ni sura yetu ya mwisho. Na kama nilivyofanya katika sura iliyotangulia, mistari za mwanzo 1 mpaka 11 nitakuwa nikielezea, halafu ninakwenda kusoma moja kwa moja maandiko uweze kupata story kama inavyoelezwa katika Biblia yetu. Kwa hiyo mstari wa kwanza hadi wa 8 inahusika na kufufuka kwa Yesu. 9 mpaka 11 Yesu amtokea Mariamu Magdalene. 12 hadi 13 Yesu awatokea wanafunzi wawili. 14 hadi 18 Yesu awatuma wanafunzi, halafu 19 na 20 kupaa kwa Yesu. Okay. Kwa hiyo sehemu ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8 inaelezea jinsi ilivyokuwa Yesu alipofufuka. Mara tu seme sabato ilikuwa imeisha sasa, kwa sababu unakumbuka kwamba Yusufu alimuomba kupata mwili wa Yesu kwa sababu sabato ilikuwa inaingia na walitaka wamuhifadhi kabla ya sabato, kwa sababu hukuruhusiwa kufanya kazi yoyote siku za sabato. Kwa hiyo kama wasingemuwahi, ingebidi awe pale msalabani mpaka baada ya sabato, kufuatana na sheria za Kiyahudi jinsi yalivyokuwa yakienda. Kwa hiyo walimuwahi kabla ya sabato kuingia, wakamuhifadhi katika hiyo kaburi. Na sasa mara tu muda wa sabato umeisha, akina mama wanakwenda sasa kushughulikia mwili wake kwa kufuatana na desturi za Kiyahudi. Walitaka wampake mafuta, na desturi ilikuwa ni hivyo kwamba walikuwa wakiwapaka mafuta, halafu maiti ilikuwa inakaa mle katika hiyo kaburi kwa muda mrefu mpaka tuseme nyama yote inaondoka na ikabaki mifupa mifupa hii, na sijui inachukua miaka sijui. Na baadaye wakachukua kibox fulani wakahifadhi mifupa na yale mabaki ndani ya hiyo box, na ndio wakahifadhi. Kwa hiyo kuzikwa kwa Wayahudi katika utaratibu ule si kama leo. Leo tunawachimbia shimo, tunawashusha, kwisha, mambo yameisha. Hapa kulikuwepo utaratibu, na katika utamaduni na desturi za watu mbalimbali kuna taratibu za kufuata, na hii ilikuwa ni Wayahudi. Lakini wao walikuwa na tatizo, wako wanaelekea kwenye kaburi, wameleta yale mambo ya kumpaka yale kusudi isinuke sana, kwa sababu ni maiti. Kwa hiyo wameleta yale mambo, lakini sasa shida yao ni kwamba hawajui watawezaje kufungua, kuondoa lile jiwe, kwa sababu lile jiwe lilikuwa ni kubwa. Walikuwa wanaulizana tufanye vipi hapo. Wanapofika wanashtukia jiwe limeshaondolewa, na wapoingia ndani kuangalia wanaona kwamba hakuna Yesu, Yesu hayupo. Lakini kuna jamaa mwingine anakaa pale. Na anapouliza anaambia kwamba Yesu ameshaondoka, amefufuka kutoka wafu. Si ajabu walishangaa na hofu kuingia, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida hata kidogo. Kwa hiyo inaonekana wao wanaondoka zao, wanajiuliza hii inakuaje. Lakini baadaye tukisoma mstari wa 9 na 11, Yesu anamtokea Mariamu Magdalene. Na ni kwamba yeye ni kama vile amebaki pale, anahuzunika na anasikia kama vile kuna mtu anakuja. Anafikiri kwamba ni mtunza ile sehemu ya kaburi, kama kuwepo kama bustani hivi. Kwa hiyo anajaribu kuongea naye, lakini ni Yesu na anamtambua na anaanza kumshangalia. Na tukisoma katika Biblia tunaweza tukasoma, anasema hivi: naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene ambaye alikuwa amemtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wapokuwa Waliomboleza na kulia. Lakini hao waliposikia kwamba yu hai naye amemwona, hawakuweza kuamini. Huyu Mariamu Magdalena alipopata hizo habari, alipoanza kufahamu, anaenda kuambia wengine na wakashindwa kuamini. Na hapa kuna mambo, sehemu hizi kuna mambo mengi ya maelezo, lakini inabidi nijizuie kwa sababu nikianza kwenda kuyaelezea zaidi, kwa kweli muda utakuwa mrefu. Ipo siku yake. Kuna mambo mengi hapa matamu kweli, kuna mambo mengi sana ambayo yanahusu maisha ya Kikristo, ambayo yanahusu jinsi ilivyo kuwa Mkristo na jinsi Yesu anavyobadilisha mawazo ya wanadamu ya wakati ule. Kwa kweli hapa ni mengi, ngoja tuache kwanza, ipo siku yake. Baada ya hapo akawatokea wawili miongoni mwao akiwa na sura nyingine, nao walikuwa wakitembea naye kwenda mashambani. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwaamini. Unaona jinsi ilivyokuwa ngumu kwa hao watu kuwaamini, ingawa amesema nitafufuka baada ya siku tatu, nitafufuka, lakini bado ni vigumu kuamini. Sasa tunaendelea kusoma mstari wa 14 hadi 18 sasa. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Kwa hiyo anawaonya kwa sababu hawakuwa waamini wale wanafunzi na pia Mariamu. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili wa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitawafuata na hao waaminio: kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Halafu tunafika pale mwisho, kupaa kwa Yesu. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kulia wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Hapo tumemaliza Injili ya Marko, na bado kuna Injili tatu za kuweza kuangalia, na mimi ninakushauri nenda ukazisome. Soma zote tatu, halafu nenda Matendo ya Mitume ambayo pia ni kitabu ambayo ni kama ya kihistoria ambayo inaelezea juu ya historia ya mwanzo wa Wakristo. Kusudi kubwa la vipindi hivi imekuwa kuonyesha jinsi Biblia inavyoeleweka na inaleta maana katika mpangilio na katika maandiko yake. Na nimependa kufanya hivyo kwa sababu ninalinganisha maandiko ya Qurani na maandiko ya Biblia, na katika YouTube channel hii tunaangalia Ukristo na Uislamu. Kwa hiyo tunalinganisha, na moja wapo ni kulinganisha maandiko jinsi yalivyoandikwa. Bila shaka tutaangalia maandiko mengine ya Biblia siku za mbele, na inawezekana tutaangalia Matendo ya Mitume, lakini kwanza sasa hivi inawezekana nikachukua pause kidogo, nikatumia njia nyingine ya kulinganisha. Sijaamua vizuri, lakini bila shaka itakuwa hivyo. Tutakwenda kuangalia baadhi ya maandiko ya Qurani na baadhi ya maandiko ya Biblia na kulinganisha jinsi ujumbe unavyo kuwa, kama wakati inafanana na wakati ambaye haifanani. Lakini kwa sasa kwa kusoma Biblia inakomea hapa, lakini si kwamba ndo ninamalizia. Na pia kama unapenda mafundisho kama hayo, sema, maana nikiona kwamba wengi wanapenda tuendelee kwa mtindo huo, bila shaka italeta sababu hata kwangu Kuweza kuendelea kufanya hivyo na maandiko mengine na vitabu vingine vya Biblia. Kwa hiyo ninashukuru sana kama umefika mpaka hapa sura ya 16 ya Marko, bila shaka umebarikiwa. Na ninakuomba na ninakushauri sana, soma Biblia. Soma Biblia, soma Injili na utaboreshwa sana. Ni vitu ambayo inatusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapoonana tena katika kipindi kingine, Mungu akubariki sana.